Unaona nicheka hapo wewe.
Yaani hata vitu tunavyovifanya kama yeye kabisa.
Kiukweli kuna muda yani unajua zile video ugumu wake na upata. Lazima ni msome vizuri, yani kuna yani sasa ninapomsoma vizuri kuna muda sasa kwenye ina relate kwenye maisha ya ukweli. Sababu anavyoongea, anavyokaa nini. Kwa hiyo nakuwa navokalii. Unajua nikiwa nakalii audio natembea kabisa, nazunguka nyumba natembea. Yani kama naimba. Kwa hiyo inakuwa inanivaa. Yani inakuwa inanivaa.
Yale maneno huwa unayakalili kabisa.
Nakalii kabisa maneno vizuri kabisa nakalii maneno.
Unatumiaga labda muda gani?
Kama dakika 20 hivi. Inategemea na sentence. Kuna sentence zingine ameongea dakika moja, kwa nakuwa nikatakata ili kusudi iwe rahisi mimi kuipata kuivaa vizuri.
Zile clip waga unazitafuta mitandaoni au waga unazipata?
Zile kwanza naingia nikiona mechi inachezeka Simba inacheza na timu fulani, lazima Ahmed ataongea. Kwa hiyo nachukua ile interview nzima na download kama ya dakika 20 na download yote, afanza kumsikiza. Sehemu yenye punch, sehemu yenye ameongea vizuri, ameongeaje, ni kichekesho, kwa hiyo iko hivyo.
Sawa.
Maisha yatakuwa ni magumu. Yaani uvuniambia hivyo kuna msiba umekuja moyoni. Yaani maisha yatakuwa ni magumu sana kwa sababu yani unajua kama unacheza gololi umerusha pap imeingia. Watu kwa ile ingie ibini kazani ingie vizuri sasa. Kwa sasa amelia kama akitoka Simba. Sijui nitafanya kitu gani. Mimi ni ukweli yani itaniumbisha kidogo.
Kuna percentage yoyote?
Itaniumbisha yani nitayumba kwa kiasi.
Kuna percentage yoyote labda huwa anaipata Ahmed Ally kwa sababu unatumia title yake ukienda pia?
Yeye alichoniambia hivi kwamba fanya content imekuruhusu, ila usifanye vitu vifuatavyo. Usitokane mtu, usivunje sheria za nchi. Kama unafanya kwa ajili ya kuwafurahisha Wanatanzania, sababu Simba na Yanga ni timu za Kitanzania, wewe kutoa burudani. Kwa hiyo sasa watu wanasema Ahmed Ally mbona muone huyu, mbona hampi chochote? Kwa sababu hii sauti ya Ahmed Ally ameniruhusu nifanye chochote ninachojisikia. Matangazo nafanya matangazo kupitia jina la sauti yake, na hanidi hata shilingi 10. Ndio mwingine anakuwa na posti, ana comment, anacheka, anafurahi. Kwa hiyo nahisi hiyo ni moja ya support kubwa sana mimi ananipa. Kwa mimi yeye kupata percent kwangu, mimi sina cha kumlipa Ahmed Ally. Kazidi fame, kazidi hela. Ahmed Ally ana hela, ndo msemaji mwenye hela Tanzania, huu ni ukweli. Ana discover. Discover shilingi ngapi? Milioni 75. Boss Ngasa alikopa kaiuza. Alishindwa mafuta.
Sasa
Yes, kwa hiyo ni yeye kupata percent hata kama ananionea sasa. Kama ananionea.